Wakasema ya kwamba sote tukubaliana ya kwamba sifa ya mtume kutosoma kilichoandikwa si illa kwake, bal ni miujiza. Mtu hebu soma hapa, asema mimi bwana sijui kusoma. Kwetu sisi huwa ni aibu. Lakini Mtume Muhammad alikuwa akiandikiwa kitu kwenye karatasi, ukimpa some haoni, hajui kumeandikwa nini hapo. Alayhi salatu wasalam. Ndio alikuwa na waandishi, akiuliza haya ni wapi palipoandikwa makosa, nionyesheni nifute. Ndio kanisho ni hapa, mtume akisugua pale palipo. Kwa nini asisome kilichoandikwa mtume, ama yeye mwenyewe asimwandishi? Kwa sababu lau angelikuwa ni msomi Mtume Muhammad asoma kilichoandikwa na yeye mwenyewe ni mwandishi ajua kuandika, kaambiwa haya, Muhammad amekaa akasoma akachambua kitabu hiki na kile, naye akaja akashika kalamu na karatasi akafanyaje, akaandika yake. Lakini huyu mtu atusomea maneno mazito yaliyobeba ilmu ndani yake, na yeye si msomi, hasomi kilichoandikwa wala hajui kuandika. Ni annabii mtukufu wa daraja al-ummi. Ummi ni mtu asosoma kilichoandikwa. Ameyatoa wapi haya? Ina maana kwamba haya maneno kweli ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa mtume tukubaliana kwamba sifa ya kwamba yeye ni ummi, asosoma kilichoandikwa wala yeye haandiki, sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukubaliana kwamba hiyo ni miujiza alikuwa nao Mola amempatia, bal wala si illa, bal ni sifa. Haiwezekani kwa mtu ambaye si msomi, ambaye hajui kusoma kilichoandikwa wala hajui kuandika, hawezi akakuambia kwamba neno hili limetungika ama limetengezeka kwa kutanganya harufu fulani na fulani na fulani ndio katamkika hivi. Sasa Mtume Muhammad kuja kutemka alif lam mim, bimaana ametemka harufu moja moja, na yeye si msomi, hakusoma kilichoandikwa wala hasomi kilichoandikwa wala yeye si mwandishi. Ina maana huyu kwamba ni mtume wa haki.